Tatoka vipi na jamaa tayari wako nje ya nyumba, kila mmoja ushie upanga, upanga wenye makali uliojaa sumu. Mtume alayhi salatu wasalam hakupeleka application kwa Mungu kwamba huna utume na utaka, bal Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Mungu ajua pa kuweka utume wake. Atoka Bwana Mtume Muhammad ateka mchanga na asoma suratu Yasin, anayotuambia Yasin qalbul Quran, Yasin ni moyo wa Quran. Moyo unapotolewa katika mwili hakuna tena cha uhai. Ina maana kwamba Yasin ikitolewa katika Qur'ani hakuna cha Qur'an. Yasin qalbul Qur'an. Kisha Mtume atuambia Yasin lima quri'a la, Yasin ni kwa ile nia utakaoisomea. Wakati umeamua kung'oa na kutoa sihiri katika mwili wako, soma suratu Yasin. Nasoma Yasin hii ni mimi kwa nia ya kubatilisha na kutangua sihiri ambazo kwamba pengine najishuku kuna kitu kibaya nimefanyiwa. Waamua kusoma Yasin na haja kwa fulani, nikienda Mola Subhanahu wa Ta'ala amlainishe anikidhie. Soma Yasin. Yasin lima quri'a la. Mtume akatuambia pahala pakubwa ambapo kwamba kila mmoja wetu ahitaji na wala hawezi kupinga mtu ikiwa ameondoka duniani atahitaji kurehemewa na kusitiriwa na Mola wake. Mtume atuambia someni Yasin kwa nia ya kumfikishia thawabu yule aliyeondoka. Iqra'uha ala mautakum, wasomeeni Yasin kwa wale maiti zenu, sawa wawe ni mustahdhirin, wale ambao wakata roho, sawa wale ambao wametangulia mbele ya haki jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, kwa sababu hakuna mtu anayehitaji dua na sadaqa na thawabu kwa wingi kuliko mtu ambaye ameondoka duniani. Ulama watuambia isome Yasin, useme Yasin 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 mara saba, kisha uendelee wal Qur'an al-Hakim mpaka utakapofika katika faghshaynahum fahum la yubsirun. Pana dua zake ambazo kama wameziwekea ulama, ambazo ukirudi katika vitabu utavipata. Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi akhfi anna a'yuna an-nadhirin wa qulub al-hasidin wahfazna kama hafidhta ar-ruha fi al-jasad innaka ala kulli shay'in qadir. Shahat al-wujuh shaha wa hakadha mpaka mwisho wa suratu Yasin. Sura kubwa tu, sura ambayo aghlabia ya Waislamu wote wamehifadhi automatic, kwa sababu ndio sura inayosomwa mara nyingi katika hafalat. Kabla ya kuanza basi someni Yasin. Msikumbuke kwamba nilikaa nikakariri Yasin wal Qur'an al-Hakim, Yasin wal Qur'an mpaka nihifadhi aya mbili. Nakumbuka tayari sura Yasin nishahifadhi. Nilihifadhi vipi? Istimaa. Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi asema wa in shi'tum an tahfadhu ma 'alimtum fadhalika fi tikrari ad-darsi wa tardadi, mkitaka kuhifadhi mlichokisoma basi kariri. Kile ukikariri kitakuwa wakihifadhi ama chahifadhika moja kwa moja.